Mfano tumeona mbunge wa Kigoma Clayton Baba Levo, umeona zile ameshaanza kugawa bodaboda, ameanza kugawa meza zile kwa wale wafanyabiashara wa jioni, kutoka kutandika biashara yao chini mpaka kuweka mwenye meza.
Mm. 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 Mm.
Ukitaka kujua value ama thamani ya meza kwa mfanyabiashara hasa wadogo wadogo wa matching, nenda pale Kariakoo alafu uliza bei ya meza,
Mm. Ndiyo, ni kweli. Uko sahihi kabisa.
utaelewa. Uko naona eh?
Mm.
Alafu mfuate yule ambaye anatandika chini ambaye hana meza, yeye na mwenye meza uone tofauti yake, ndio utaelewa ipi nguvu.
Mm.
Sasa mtu kama huyu unapomgusa ile direct katika vitu ya namna hiyo, unakuwa umegusa moyo wake kwa kiasi kikubwa, na hapo ndio unakuta sasa kuna kiongozi hawezi toka mwenye moyo ya mtu.
Mm.
Uko naona kwa sababu gani?
Ndiyo,
Kuna vitu aligusa ambavyo yeye katika maisha yake ya kila siku ya kulala na kuamka ni vitu ambavyo anakutana nazo na anaziona na zinayo umuhimu kwake.
ni kweli.
The Bantu, the Bantu.